Timu ya Plateau ya kule Nigeria inasemekana wanataraji pia kumsajili endapo dirisha dogo litafunguliwa. Huyu si mwingine ni Isa Ndala.
Vipi
Kulikoni?
Aliumia mazoezini na huko alikuwa anaendelea na matibabu, ndio maana tulisema kwamba tutamkosa kwenye mechi ya JKT, lakini pia tuliendelea kumkosa kwenye mechi ya Ruvu Shooting.
Kwa hiyo Yanga itaendelea kukosa huduma ya Kalinyo katika mechi inayofuata dhidi ya Mwadui.
Nisema hivyo, nasema kwa alikuwa katika kipindi hicho nilichomzungumzia alikuwa amekosekana, kwa sababu timu inarejea mazoezini kesho. Kwa hiyo tutapata tena update mpya kutoka kwa madaktari, matabibu wetu wa timu kwamba amekuwaje, anaendeleaje. Kwa hiyo baada ya hapo kesho ndo tunaweza tukatoa update yake imekuwaje, kwa sababu baada ya mechi watu walikuwa mapumziko ya siku mbili na kesho ndio wanarejea kuanza maandalizi ya kuzisaka pointi tatu zingine kule Shinyanga dhidi ya Mwadui.
Naam, na kumekuwa na taarifa nyingi kwamba Yanga Afrika mmeifumua Plateau mkimchukua Isandala. Hebu niambie, ni kweli hii michongo ipo kwa wanajangwani? Labda
Ikiwepo itasemwa kwa ukubwa wake, lakini sasa hivi itoshe tu kusema kwamba sisi kwa nafasi ambayo tulikuwa nayo kwa siku ile, kwa sababu mechi ya Nigeria hatukuiona, lakini pia mechi iliyochezwa hapa Dar es Salaam tulikuwa na kikao kikubwa sana kizito sana kuhusiana na mchakato wetu wa mabadiliko, kwa hatukuweza kuconcentrate kuangalia ule mpira. Kwa hiyo labda tufuatilie na kuona huyo mchezaji anayetajwa tajwa sana ni nani, anafanya nini, alafu baada ya hapo kama lipo litasemwa. Tusubiri na dirisha pia lifunguliwe.
wananchi hamna dogo nyie bana, nasikia mmejidhatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba mnafanya usajili wa nguvu, maana kuna wachezaji ambao mtaenda kuwatema hivi karibuni wa kimataifa. Shikalo akitajwa ni miongoni mwao.
Ni maneno ya watu kwa sababu ya potential zao wanazoziona. Na hatuwezi kuwakataza kufikiria hivyo. Wachambuzi wanasema, wanayanga wengine wanasema kwenye magrupu, lakini ukweli utakuja kujulikana baada ya mwalimu kutupa ripoti yake na namna gani anataka kikosi chake kiwe, na nadhani sioni kama kuna nafasi ya kumwacha mchezaji katika dirisha hili eti mnamwacha na mkataba mwingie kwa mkataba mapesa kibao, wakati mchezaji labda mnafikiria kwamba ana miezi 6 ya kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo ni utaratibu kwa uendeshaji wa klabu, wenye afya ndio hilo kwa wakati huu katika hayo majina ambayo yamekuwa yakitajwa.
Kikosi kinarejea mazoezini kesho. Safari ya kuwafuata Mwadui itakuwa ni lini?
Safari ya kuwafuata Mwadui itakuwa Alhamis kama ambavyo tumeandika kwenye app yetu na kwenye social media zetu kwamba tutakuwa na siku moja ya mazoezi kesho kujiweka na kesho kutwa Alhamis safari itaanza kwenda Shinyanga, lakini tutapitia Mwanza kwa maana kwamba tutaondoka na ndege ya saa 7 tutatua Mwanza, alafu basi la timu yetu litakwenda kuwapokea wachezaji pale Mwanza siku ya Alhamisi mchana na kuwaleta Shinyanga. Kwa hiyo Shinyanga pale wakifika wata stretch kidogo kuweka miguu sawa kwenye mazoezi.
ya Isa Ndala bwana? Isa Ndala ndo habari ya mjini.
Isa aka Isa Kandambili.
Isa Ndala mchezaji wa Plateau. Aka Isa Kandambili ameacha balaa, ameacha gumzo na wananchi wanahusishwa kujaribu ama kutaka kumleta hapa Jangwani Tanzania.
Wanasema kumbe, wanasema walivyokwenda siku ile kuwapokea ile timu, walimaanisha alimfuata Isa Kandambili ndio aliwapeleka kule airport
Walipo sijaelewa.
kwenda kuipokea.
Aha, walipokwenda kuipokea Terminal 3.
Kumbe walikuwa plani yao kwenda kumpokea Isa Kandambili.
Kwa hiyo sasa hivi imegeuka baada ya matokeo.
Unaharibu jina la watu
Isa kanda mbili
Isa Ndala.
bwana. Isa Ndala anaitwa.
Sasa hapa tupo kwenye kodi.
Kodi wapi tuko hadharani wewe?
Isa.
Wewe mkorofi bwana Momo.
Jina ni Isa Ndala.
Sawa, tujaribu pia.
George alimwandikia kidogo kuhusiana na Isa Ndala.
Mchezaji huyu.
Atueleze ni mchezaji wa aina gani?
Mchezaji wa aina gani? Kwa ufupi tu, kwa sekunde chache.
Nafasi pia.
Na labda tuambie wasikilizaji.
Ndio.
George alimwandika Issa Ndala kutokana na game aliyomtazama.
Ndio.
Alimsifia kutokana na mchezo aliocheza katika mechi dhidi ya Simba.
Ndio.
Akumaanisha kwamba kumsifia ndio engineer au nani akabebe kabisa. So baadaye akija kumsema Issa Ndala, oh ball msifia mzuri, hapana.
Ndio.
Alimsifia kutokana na ile game aliyoiona dhidi ya Simba. Kwako George Mbangile.
Kwa hiyo umeweka sawa hilo. Hilo asije lawama zikaangushwa, mzigo ukaangushwa kwa bwana kocha.
Hiyo mfahamu.
Kwanza mimi nitashangaa ise kama watu wanamsajili mchezaji based na mechi moja. Unless waniambie wamemfanyia scouting. What if kama aliamka upande mzuri wa kitanda?
Sasa scouting si tumefanya kwenye page yako.
Wewe si uliandika?
Basi itabidi wanilipe. Itabidi wanilipe.
Ila sasa ukilipwa tambua kwamba akija kiasi gani au pia unalo
Tatizo hujatagi.
Tatizo lako kutagi.
kubwa.
Shida ya kutagi.
Afresh tu si nitakuwa nishakula hela.
Ila kingine ulielezea yote kiscout yale.
Fanya kutagi.
Fitness, speed.
Yeah, ni kweli, kweli in short ni kwamba mimi nilimwangalia vizuri jinsi alivyokuwa anacheza. Unajua mtu ukiwa unaangalia mchezo wa mpira wa miguu ni kazi sana kuconcentrate katika timu zote mbili. Yaani uconcentrate wanachokifanya Simba, uconcentrate wanachokifanya Plateau, uconcentrate mchezaji mmoja mmoja ni kazi ngumu sana mpaka mtu awe amekuvutia hivi. Kwa kwenye midfield ya Plateau niliona Issa Ndala alinivutia sana. Ni nadra sana ukimuuliza mtu yoyote ambaye amecheza mpira, hata sio lazima katika level ya juu sana. Momo amecheza mpira, kuna kazi ngumu sana kwenye eneo la midfield. Uende safari moja mbele, urudi tena nyuma, uende tena urudi, katikati pale ni parefu kweli kweli.
Nasikia mimi kuna kuja kuchukua tuna kuondoka na afu asirudi tena.
Sina uvivu wangu. Kwa hiyo ni parefu sana pale katikati ya uwanja, na ukimwona mchezaji anafanya vile kwa muda wa dakika 90, 94 vile vile anafanya, manake huyo tanki lake lina mafuta kweli kweli, energy level yake ni hali ya juu. Lakini unaweza ukaangalia tu labda anavyoenda na kurudi, nenda na kurudi. Je, akiwa na mpira ni ana pasi ambazo zinafika sehemu sahihi.
Yeah.
Mzuri sana kwenye transition, kwamba kuna muda Simba walikuwa wanaweka pressure kubwa sana, wa Nigeria walikuwa nyuma mno, alikuwa akiupata mpira ana option mbili, moja ni kudrive, kuihamisha timu yake kutoka nyuma kuelekea mbele, na alikuwa anaweza kufanya hivyo katiza katikati ama kupiga tu pasi moja ambayo itaamsha counter attack kwa wachezaji wenzake.
Sawa. Sasa kwa mujibu wa Yanga kupitia kwa Hassan Bumbuli wenyewe wamesema kwamba wakati ule Simba walikuwa wakicheza pale uwanja wa Taifa walikuwa na kikao kizito sana. Hawakufanikiwa kumuona huyu bwana Ndala. Sio? Lakini pia kule Nigeria mechi haikuonyeshwa, kwa hiyo hawakupata fursa yoyote. Na mimi naamini katika hili Simba watakuwa wamemuona vizuri kuliko Yanga, sio?
Yeah, ni kweli.
Katika mechi mbili, sio mechi moja, mbili.
Yes. Very true. Mechi mbili zote watakuwa
Ndio.
Kuna maana wamesugua hao eh.
wamepata faida hapo ya kumwangalia.
Bwana tukakate wese tu bwana.
Pressure kubwa sana, wa Nigeria walikuwa nyuma mno, alikuwa akiupata mpira ana option mbili, moja ni kudrive, kuihamisha timu yake kutoka nyuma kuelekea mbele, na alikuwa anaweza kufanya hivyo katiza katikati ama kupiga tu pasi moja ambayo itaamsha counter attack kwa wachezaji wenzake.
Sawa. Sasa kwa mujibu wa Yanga kupitia kwa Hassan Bumbuli wenyewe wamesema kwamba wakati ule Simba walikuwa wakicheza pale uwanja wa Taifa walikuwa na kikao kizito sana. Hawakufanikiwa kumuona huyu bwana Ndala, sio? Lakini pia kule Nigeria mechi haikuonyeshwa, kwa hiyo hawakupata fursa yoyote. Na mimi naamini katika hili Simba watakuwa wamemuona vizuri kuliko Yanga, sio?
Yeah, ni kweli.
Katika mechi mbili, sio mechi moja, mbili.
Yes. Very true. Mechi mbili zote watakuwa
Ndio.
Kuna maana wamesugua hao eh.
wamepata faida hapo ya kumwangalia.
Bwana tukakate wese tu bwana.
Atokoja koza sola. Iye mangaloka.